Adija Niyonkuru anakusalimia sana, sema wewe ni mtu wa wapi? YouTube live guys.
Mi Muhaya.
Oh, wa nyumbani.
Mi Muhaya. Wewe Muhaya?
Babangu ni Mwaya.
Eh, mi mamangu Mnyarwanda, babangu Muhaya.
Ndio maana mrefu sana.
Yeah.
Wanawake Kinyarwanda wanasifika kwa urembo mno, na karibia wengi ukiwaangalia ni warembo. Nimeona yule dada Mutesi Jolly, Miss Rwanda 2016, very beautiful. Kuna yule mwingine anaitwa Naomi, wanamfuatilia TikTok naye watu wengi wanampenda yule Naomi, naye very very beautiful. Ukiangalia wanawake Kinyarwanda warefu, shepu nzuri, ngozi nzuri, like you know, mpaka wanasema hey, jamani warembo wazuri, wamegawanyika vizuri miili yao.
Yeah.
Hata Posh Queen pia nusu asili yake ni Mnyarwanda. Unahisi kwa nini wanawake Kinyarwanda ni warembo sana compared na baadhi ya wanawake Tanzania? Unajua sisi wengi miili yetu, wengine kama sisi 5'4", me I'm 5'4", na wengine 5'5", lakini wao ni warefu, kama wewe ni mrefu kabisa ile. Unahisi uzuri wa mwanamke Kinyarwanda ukoje ambaye anachanganyika na Utanzania?
Ah, mi sijui kwa kweli. I don't know. Mimi ndo hivyo nimezaliwa tu na mix Mnyarwanda na Mtanzania, lakini I don't know. Nahisi sijui, mara nyingi ni sura zao, ngozi zao na shape kama ulivyosema. Sura, shape.
They look young.
Yeah. Lakini nisikiaga sijui source yao, chanzo chao sijui ni Ethiopia, I don't know.
They really look young. Oh.
Nisikiaga hivyo sijui. Kwa hiyo siwezi kudanganya, sijui kwa nini wako vile.
Lakini wewe mwenyewe, are you proud to be part of it?
Yeah, why not? Yeah.
Kwa Wanyarwanda ni nani anakuvutia ukimwangalia mwanamke? Ukimwangalia usema, yeah, she is beautiful. A model maybe, a celebrity in Rwanda, yes.
Aliyenivutia. Kwa mdada? Unajua wasichana kweli ni wengi wazuri.
Lakini kuna wale wenye majina. Yule Naomi ndo naona sana yule ana trend.
Wenye majina. Yeah, she's so beautiful, Naomi. Na ndugu zake familia, yani familia yake nzima, wale wadada sijui wanaitwaga Mackenzie. They're so beautiful. Ah, sijui. Ni wengi wazuri. I don't know.
Lavidavi.